Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu tena kunipa nafasi hii ya siku ya leo kusimama mbele zako. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 25 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na ule mstari wa kwanza tutakwenda kusoma mpaka ule wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Ndipo ufalme wa Mungu utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki mara. Mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, yanatutosha sisi na ninyi, yanatosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amini, amini nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari ambazo mara nyingi tunazisoma, lakini Biblia ni mpya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kila unaposoma unapata ujumbe huu, tena ukisoma hapo hapo kesho unapata ujumbe mwingine. Kwa hiyo ni habari ambayo tunaifahamu. Na ujumbe wa asubuhi ya leo, ujumbe wa asubuhi ya leo unasema, je, una mafuta ya kutosha? Je, una mafuta ya kutosha? Ndio utakaokuwa ujumbe wa asubuhi hii ya leo. Katika kitabu hiki cha Mathayo tunaona habari za wale wanawali 10. Biblia inatuambia kwamba watano walikuwa wenye busara na wale wengine watano walikuwa wapumbavu. Na Biblia imeeleza wazi kwamba hawa watu walikuwa wameweka mafuta katika taa zao. Nafikiri na wale wenye busara wakawa pia wameweka mafuta pia wakajiwekea na akiba. Lakini tunaona kwamba baada ya zile taa kuwaka usiku, hata kabla ya bibi harusi, bwana harusi hajaja, wengine zikaanza kufifia, wakaanza kuomba msaada kwenye taa za wenzao. Lakini wakaambia, mshikeni njia mkafanye nini? Mkanunue madukani, kwa sababu haya mafuta tulio nayo yanatutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tutakwenda kuangalia habari ya je, una mafuta ya kutosha? Mwambie jirani yako, je, una mafuta ya kutosha? Amina. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao tutakao utafakari asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa maandiko, mafuta ni kama upako. Sasa nikizungumza upako, usiende kwa wale manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza habari ya upako, ninaomba tu uchukulie kwamba ninamaanisha kwamba zile nguvu za nani? Za kimungu, au ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapozungumza upako, maana yake ninamaanisha habari za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyo ni wa muhimu katika maisha yetu. Na mchungaji alipata maono ya kuwa na maombi, na tumesimamia katika kitabu kile cha Ezekieli sura ya 37 kwa habari ya nini? Ya mifupa mikavu. Kwa hiyo mifupa mikavu ukisoma katika kitabu cha Ezekieli inatueleza wazi kwamba baadaye, baada ya ile mifupa mikavu, mtumishi wa Mungu akatabiri, na baadaye mifupa ile ikajikusanya kati ya mfupa na mfupa, baadaye nyama zikaja katika ile mifupa na hatimaye mishipa. Baadaye akaambiwa atabiri, yani amuru pepo uje. Sasa ule upepo, ili wale watu ilikuwa kama ni masanamu tu, ili uhai uingie. Manake Roho Mtakatifu afanye nini? Aingie ili wale watu wawe na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kutafakari juu ya mifupa, juu ya mafuta yako kama yanakutosha. Tuchukulie tu wakati mwingine inawezekana labda una gari lako binafsi. Sasa tunataka tujaribu kuangalia mafuta na kazi yake. Labda tuchukulie una gari yako binafsi, labda unaenda Dar es Salaam na unaangalia kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam pana kilomita ngapi? Kwa mfano kama hapa mpaka Dar es Salaam nafikiri kama kilomita 500 hivi au na zaidi. Kwa hiyo unapoanza safari ya kuelekea kule Dar es Salaam, lazima uhakikishe kwamba unaweka mafuta ya kutosha katika gari yako ili uweze kusafiri ufike kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka lita za kutosha. Kama ukiweka mafuta machache, labda ukaweka lita 5, yumkini zitakuishia tu unapofika Igumbilo, na inategemeana ni gari gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo, unapohitaji kusafiri lazima uwe na nini? Na mafuta ya kutosha ili uweze kusafiri mpaka kule unakoelekea. Lakini kama huna mafuta ya kutosha, maana yake utafika njiani, labda umefika katika mbuga za Mikumi, afu unajikuta mafuta yako yamefanya nini? Yameisha kwenye tengi, na uko sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo utapata shida mahali pale. Kwa hiyo na sisi kama Wakristo tunapoendelea kusafiri tunatakiwa tuwe na mafuta, na mafuta hayo ndio Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kila Mkristo awe na haya mafuta au awe na nguvu za Roho Mtakatifu za kumwezesha kumtia nguvu katika safari ya wokovu. Tukisafiri katika hali ya ukame, maana yake hatutafika mbali. Nichukulie tu mfano, kwa mfano kama gari. Hata gari ukiangalia kwa sehemu kubwa jinsi walivyoliunda linatumia sana mafuta. Achana tu na mafuta haya ambayo yatasaidia gari litembee kama petroli au diesel. Lakini pia kuna mafuta ya aina nyingine. Unaweza kuona kwamba mle ndani wanaweka oil kwenye vile vyombo vya ndani vinavyozunguka, lazima iwepo oil. Na ile oil huwa inasaidia either kupoza injini au kulainisha vile vitu vinavyozunguka. Sasa ndani ya gari lako kama halina oil, ina maana kwamba likiwa kavu, yani utaua injini. Utasikia kwamba mtu ameendesha gari halikuwa na oili, alafu injini imenoki, kwa sababu Halikuwa na nini? Vilainishi vile. Kuna vitu vinazunguka vinatakiwa vilainishe kila wakati na ile oil. Sasa kama hujaweka oil na sehemu zingine zinataka uweke kitu kinaitwa grease, mafuta fulani mazito mazito kwa ajili ya kulainisha. Pia unaona kwamba hivyo vitu ni muhimu katika chombo chako ili kiweze kufanya kazi siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hali kadhalika katika maisha yetu ya Ukristo, mfano ni huo huo. Tunapoendelea kusafiri, lazima tuone kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yaani tusiende katika ukavu. Unajua hata katika vyombo hivi, kitu kikiwa kikavu wakati mwingine kimepata kutu, utashangaa wakati mwingine kuna labda gia zingine zimemegeka. Kwa sababu nini? Zimekosa mafuta au vilainishi au kuharibika kabisa. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya kiroho, tusiposafiri, tusipokuwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, ni rahisi sana kufanya nini? Yaani kukwama njiani. Yaani hatutakuwa na nguvu ya kuendelea kusonga mbele kwa sababu hatuna yule Roho Mtakatifu. Yaani tunakuwa wakavu, tunakuwa wakame katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hata hivi vitu tu wataalamu wanavyovitengeneza vinatupa picha kamili kuwa kumbe hata katika swala la kiroho Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Tunafahamu tangu Agano la Kale Mungu mwenyewe kama Baba ndiyo aliyowaongoza wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa kuelekea nchi ya wapi? Ya Kanaani kule Israeli. Kwa hiyo kama Baba aliwaongoza. Lakini tunaona kwamba baadaye akaja Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi wa sisi wanadamu. Naye akachukua hatua ya sisi kutuokoa. Tukaokolewa, dhambi zetu zikasamehewa, sasa tumekuwa wana wa Mungu. Na jambo jingine linalofuata sasa, Roho Mtakatifu kutoka Yesu alipoondoka akasema kwamba mimi sitaacha yatima, lakini nitamwacha nani? Msaidizi. Na huyo msaidizi ndio nani? Ndio Roho mwenyewe. Na ni wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni wa muhimu, lakini sasa huyo ana muhimu wa pekee. Kwa hiyo ndio wanaotuongoza. Ndio maana akasema kwamba mimi ninaondoka, nitawachia Roho Mtakatifu. Yeye atatutia katika kweli yote. Kwa hiyo maana yake tunapoendelea kusafiri, kama tusipokuwa na Roho Mtakatifu, tunakuwa wakame, tunakuwa hatuna nguvu. Au wakati mwingine kama nilivyosema kwamba labda tuna mafuta ambaye hatufikishi mahali tunakoenda, tunajikuta kwamba tunaishia, nguvu zinaishia hapo katikati, yani kabla hatujafika mwisho wa safari. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa mujibu wa maandiko, andiko hilo la mafuta ni upako au ni nguvu za kimungu ndani yako. Yaani hayo mafuta yanatakiwa yawe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitarajie kwamba mara kwa mara unahitaji mpaka mtu akubusti, mpaka mtu akusukume ndio uwe na nguvu, lakini mafuta hayo yanatakiwa uwe nayo wewe mwenyewe. Ni sawa sana wale wanawali tuliosoma kwamba wale walioweka mafuta kidogo hayakuweza kuwafikisha mpaka mwisho wakati sherehe inaanza ile harusi, kwa sababu walikuwa nayo kidogo, basi yakawaishia. Wakati wanaenda kutafuta sasa, sijui ni duka gani lilikuwa limefunguliwa usiku, lakini walienda kujaribu kutafuta kwa wauzao, lakini waliporudi bila shaka hawakupata, kwa sababu kwanza ilikuwa ni usiku wa manane. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wamechelewa kuingia kwenye nini? Kwenye ile sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sasa kama katika maisha yetu tuhakikishe kwamba tuna Roho Mtakatifu ndani yetu ili atuongoze, ili atutie katika kweli yote. Kwa hiyo taa ni moyo au ni roho. Taa ulionayo ni moyo wako au roho yako. Moyo wako unaweza kubeba upako au nguvu inayohitajika na itakayohitajika. Kwa hiyo lazima Moyo wako ubebe ile nguvu inayohitajika na itakayohitajika. Maana yake uwe na nguvu ya kutosha ya kumalizia safari yote mpaka mwisho. Usije ukawa na mafuta machache halafu yakakuishia njiani. Ndo maana yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri tunapompata huyu Roho Mtakatifu tusimpate tu kwa kitambo fulani, lakini tuendelee kuishi naye katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue mtu mwenye busara au mpumbavu, angalia kiwango cha mafuta yake. Ili ujue mtu mwenye busara au mpumbavu, angalia kiwango cha nini? Cha mafuta yake. Kiwango cha mafuta yake ndicho kitakachoamua kwamba huyu mtu anaenda mbali au huyu mtu anaishia jirani. Kwa hiyo ni lazima uwe na mafuta ya kutosha. Tunatakiwa kumtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwenye mafuta ndani yake anaitwa ni mwenye busara, na yule ambaye hana mafuta ndo anaitwa nani? Mpumbavu. Kuna mfano, nafikiri wale watu wenye umri mkubwa siku hizi inawezekana labda mfano huu usiwe na maana sana. Wakati ule miaka ya nyuma watu walikuwa na tabia ya mtu labda na familia au hata na majirani, wanakoka moto mkubwa halafu wanawasha. Sasa wanahadithiana hadithi mbalimbali pale. Tena mara nyingi yalikuwa ni mambo ambayo yanajenga, si ndio? Kwa hiyo sasa ule moto unaokokwa pale, sasa kule vijijini wakati mwingine unakuta kwamba kuna mbwa pale na mapaka yako pale na hali ya hewa ni baridi. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata na wanyama pia mnapoota moto na pia wanakuwepo pale katika mazingira yale. Sasa basi ule moto unapoendelea kuwaka, mnaota baadaye labda mnajisikia sasa muda wa kulala umeshafika, sasa muende mkapumzike. Wakati mwingine labda unajidamkia alfajiri tu, unakuta hata moto ule kwa sababu umeisha, sasa wale mbwa wamesogea kulingana na nini, joto linapopungua linafanya nini? Wale mbwa wanasogea katika nini? Katika ule moto. Sasa na wengine labda kwa sababu moto umezimika, labda wanaingia kabisa kwenye jiko ili wapate joto joto mle. Sasa wakati mwingine huwa inakuwa ndio tabia ya mtu Mkristo au aliyemwamini Yesu Kristo, kama hana Roho Mtakatifu, yani hana moto, si ndio? Kwa hiyo unakuta kwamba kadri joto linavyozidi kupungua ndivyo kadri anasababisha shetani anazidi kusogea. Joto linapopungua zaidi yeye yani shetani anazidi kusogea. Sasa mfano ndio kama hivyo mbwa, moto kama mkali yuko mbali, mpaka hatimaye unapungua, mpaka baadaye anaingia kwenye majivu. Maanake mtu yule kiroho anakuwa amefanya nini? Amefilisika na hana nguvu tena. Sasa kama Kristo tusifikie katika hatua ya namna hiyo, inakuwa ni hatua mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu au mafuta au upako ni kitu cha msingi katika maisha ya Mkristo. Ndio maana kila wakati tunasisitizwa tujazwe Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia, tusiwe wakame. Na maombi haya yamekuja wakati mwafaka. Bwana Yesu asifiwe. Yamekuja wakati maalum ili kwamba tutiwe nguvu, tufike mahali Roho Mtakatifu arejee, arudi kwetu ili aweze kutuongoza, tusianze kujiongoza sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo katika habari tuliyosoma juu ya wanawali wale watano wenye busara na wale watano ambao hawana wapumbavu wale, pia walikuwa wanachukua hatua kama hizo. Wale wapumbavu walikuwa wamejisahau, lakini wale wenye busara hata kama walikuwa na mafuta yumkini walikuwa na akiba nyingine pembeni, kwamba hata haya yakiisha, lakini ifike wakati tufanye nini? Tuyaongeze ili tuendelee kumsubiri bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naangalia wakati mwingine Hata hawa watu nini wenye bajaji labda kama umepanda bajaji unaweza kuwa labda unatoka eneo fulani unaenda eneo jingine. Sasa huwa anashangaa kitu fulani hapo. Huwa anaona kwamba kwanza anaweka mafuta kidogo, si labda hata kama nusu lita au nini. Mnaweza kutoka labda Mkwawa mnafika Ilala, mafuta hamna, na una haraka, unaona shida ilipo. Sasa hujui kwamba huyu mtu kweli alikuwa au ana nia kufanya kazi au analeta utani katikati ya kazi, kwa sababu utakuja na mafuta machache mpaka yakuishie njiani. Kwa nini usiweke ya kutosha? Sasa vitu vya namna hivyo yani ni kama vitu vya kipumbavu, si ndio? Kwa sababu kama umeamua biashara alafu anaanza kumpungia mwenzake, bwana nimeishiwa mafuta, naomba wachukue abiria. Yeye kakosa, sijui kama huwa wanagawana hela, sijui. Sijawahi kufanya utafiti. Lakini kumbe unapoamua na safari, hakikisha una mafuta ya nini? Ya kutosha. Usifike mahali alafu chombo chako kikaishiwa mafuta kabisa, alafu unashindwa kusafiri. Au wakati mwingine tayari umeshaharibu utaratibu wa kupata pesa, kwa sababu itabidi mtu mwingine akusaidie achukue wale abiria na walikuwa ni wakwako. Sasa unaharibu hata namna ya uchumi wako. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tunaposafiri tuwe na Roho Mtakatifu, tumtake sana Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yetu, awe rafiki yetu, awe kiongozi wetu. Si ndio? Wakati mwingine mtu anashuhudia hapa anasema, jamani, nilikuwa na tatizo fulani lakini Roho akaniambia au nikasikia sauti, si ndio? Anasema nikasikia nini? Nikasikia sauti. Sasa tukiwa karibu na Mungu, Mungu atatuambia siri zote kulikoni tungesafiri peke yetu. Kwa hiyo wakati mwingine Roho Mtakatifu Mungu huwa anaongea ndani yetu kwa ajili ya jambo fulani, mambo yaliyopo hata na yale yajayo, huwa anatupasha habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Tuangalie katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9 mpaka 11. Kama kuna msomaji anaweza kunisaidia kusoma hapo. Warumi 8, Warumi sura ya 8 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka wa 10.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yanajieleza kabisa. Andiko linasema, lakini ikiwa roho yake aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya nini? Kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni wa muhimu. Tusipokuwa na Roho Mtakatifu tunataka kupotea. Na Biblia inasema katika Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Maana yake kama wewe huna Roho Mtakatifu, nani anakuongoza? Maana yake huna sifa ya kuwa na mwana wewe, kwa sababu huna nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu, kwa sababu ndiye anayetuongoza katika maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Roho Mtakatifu ni mzuri, mara kwa mara ndiyo mshauri wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni wa muhimu kiasi hicho, kwa nini tukae naye mbali? Ni lazima tuwe naye karibu ili aweze kutushauri, aweze kutuonya. Ukifika mahali fulani ukakuta mtu anafanya makosa na Roho Mtakatifu amenyamaza, ujue mtu huyo Mungu kamwacha, si ndio? Yaani maana yake mfano ni sawa sana kusema kwamba mtu aliyekufa maiti, ukifinya huwa inaona uchungu.
Hata ukikata, hata ukifanya chochote, haisikii, haihisi wala nini. Ndivyo mambo ya Roho Mtakatifu yalivyo. Ina maana kwamba mtu ambaye amekwisha kumwacha Yesu Kristo, yeye Roho akishamwacha, yani anaweza kufanya dhambi, hasikii ndani yake hukumu ya aina yoyote. Yeye anaona tu mambo mazuri. Afanye dhambi, asifanye dhambi, yeye anaona kwake ni sawa. Sasa ukifikia hatua ya namna hiyo, ujue Mungu amekuacha. Yumkini kakushauri, kawatumia watu, katumia njia za aina yote, lakini wewe bado umekaza kuwa na mambo yako yasiyofaa. Sasa unapofika mahali unafanya jambo la kumkosea Mungu halafu husikii hukumu ndani yako, ujue Roho Mtakatifu amefanya nini? Amekutelekeza na amekuacha kabisa. Tuangalie katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 12.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amina. Tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unafanya nini? Unapatikana kwa nguvu. Sasa jiulize, nguvu zipi? Ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu ndio tunateka ule ufalme. Kama hatuna nguvu za Roho Mtakatifu, maanake tutakosa nguvu ya kutupushi na kutupeleka mbali, kwa sababu hatuna nguvu za aina hiyo. Kwa hiyo ili mambo yaende, unahitaji kupokea nguvu za Mungu. Ili mambo yako ya kiroho yaende, unahitaji kupokea nguvu za nini? Za Mungu. Na kiwango cha mafuta ndicho kinachoamua umbali utakaoenda katika safari yako. Kile kiwango cha mafuta. Na unaweza kuwa na mafuta yasiyotosheleza uhitaji wako. Maana yake Roho Mtakatifu lazima apime hatua ulionayo na kiwango cha mafuta yako unayotakiwa kwenda. Kwa hiyo maana yake lazima uwe na mafuta ya kutosha ya kutufikisha kule ambako tunahitaji kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kama tutakuwa na mafuta machache, ndio maana Biblia inatuambia kwamba watu wengi siku zile za mwisho, yani ina maana upendo utapoa. Yani kuna mambo mbalimbali ambayo yatafanya nini? Yatapoa, kwa sababu watu watakuwa wanaipenda dunia kuliko kumpenda nani? Kumpenda Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitapoa. Lakini sasa Mungu hataki tufike mahali hapo. Anataka tumtake sana Roho Mtakatifu ili aendelee kutusaidia na kutupa nguvu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la msingi katika maisha ya wokovu. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Sisemi kwamba uende ukachukue mafuta si wapi. Mafuta tunayoyasema ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Luka 14, tumesoma hapo Luka 14:28. Tusome Luka 14:28 mpaka 30.
Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Biblia inatuambia kabisa, tumesema kwamba unapoweka mafuta hakikisha uweke mafuta ya kutosha ya kukufikisha kule unakoenda. Sasa Biblia inatueleza wazi kwamba mtu anapohitaji kujenga lazima apige gharama zote za kufanya nini? Za kumalizia lile jengo lake. Asije akaishia njiani, hata watu wakamfanyaje? Wakaanza kumcheka na kumdhihaki.
Kwamba huyu hakupanga hesabu zake vizuri. Kwa hiyo ndio maana Biblia inatupa mfano huu. Mtu anapotaka kujenga nyumba lazima apige hesabu tangu msingi, siji ukuta, mpaka kenchi, mpaka kumaliza bati na baadaye finishing zote za ndani. Lazima afanye hiyo hesabu, kwa sababu utakapokuwa hujakamilisha, hujafanya yote hayo, utafika mahali kwamba huyu mtu ni kweli alijitahidi, alianza vizuri, lakini hakupiga hesabu, mbona amemalizia tu, yani ameishia kwenye msingi, lakini nyumba yote ameshindwa kuijenga. Sasa maana yake ni hiyo kwamba na sisi katika maisha yetu tunapoanza kumwamini Kristo, tumepokea Roho Mtakatifu, tuhakikishe Roho Mtakatifu anatusaidia mpaka mwisho wa safari yetu, tusiishie njiani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiendelee kusafiri tukafika mahali fulani tukaishiwa mafuta, basi tukatelekeza. Hili ni jambo la kusikitisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana maombi, nimefurahi sana maombi kama haya. Yaani tunapoomba haya maombi ya siku 40, ndiyo sasa Mungu anaendelea kuwa upande wetu, Roho Mtakatifu anaendelea kutusaidia. Yaani hatupotezi wakati. Wewe unaonaje tangia tulivyoanza maombi? Si unajisikia kuna hali ya tofauti? Sasa tukitembea na Mungu mpaka siku 40, si kanisa litakuwa limebadilika? Yaani Mungu ataweka nguvu isiyo ya kawaida ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimwache huyu Yesu na wala tusitelekeze maombi. Maombi haya ambayo mtumishi wa Mungu alipata maono kwa ajili ya maombi haya, Mungu anataka kufanya kitu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulisema ibada ya Jumatano wiki lile iliyopita, tukasema kwamba je, mtu unaposafiri unaambatana na nani? Mtu unayeambatana. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie vile vitu ambavyo vinaweza kutuzuia katika maisha yetu, vikasababisha tusiendelee na safari. Tukasema kwamba tulitoa mfano mmoja wa Yona, kwamba alipokuwa anasafiri katika safari yake, Mungu alimtaka Yona aende wapi? Ninawi. Lakini yeye akaenda wapi? Tarshishi. Lakini lile pigo alilopigwa, yani ile pigo ilikuwa athari kwa merikebu nzima. Yani Mungu alikuwa na ugomvi na mtu huyu mmoja ambaye ni Yona. Lakini kitu cha kushangaza, ile merikebu yote watu walienda kufunga bidhaa, walikuwa wanapeleka biashara zao, walitupa majini. Kwa sababu ya nini? Ugomvi wa Yona, Mungu na Yona wake aliyomtuma kwenda ile nchi ya Ninawi. Hakwenda kule alikotakiwa kwenda, baada yake anatoroka anaenda Tarshishi. Sasa yale madhara ya kuambatana na Yona, kwa sababu kapanda kwenye ile merikebu, watu wakatupa shehena zao, mali zao. Sasa mwingine labda ndio ulikuwa mtaji wake wa nini? Wa mwisho. Kwa hiyo akajikuta ameingia nini? Hasara. Kisa Yona. Lakini tukasema kwamba unapokuwa na rafiki kuna athari. Kuna athari ambazo zinatokana na huyo rafiki yako. Huyo rafiki anaweza kusababisha wewe nini? Hasara. Haya ni mambo yako katika kimwili na katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba mtoto wako anapocheza na watoto wenye tabia mbaya, mtoto wako anaweza kuathirika. Hata kama unamfundisha katika maadili mema, utashangaa katoto kanakuja nyumbani kanatukana, kanatoa maneno ambayo hata nyumbani hamzungumzaji wala hajawahi kufundisha kitu cha namna hii. Kwa nini? Yule mtoto anakuwa ameadapt, yani amechukua zile tabia za watoto wengine, kwa hiyo anazileta nyumbani. Unaambia mtoto, tabia umeipata wapi? Lakini ukiangalia, jaribu kuangalia marafiki zake wakoje, unakuta kumbe tabia ile ameipata kwa marafiki. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ndio maana tukasema kwamba mtu yeyote kama hayuko vizuri kiroho asihudumu madhabahuni. Ni sawasawa na kusema kwamba wewe unasafiri na Yona, athari zitakupata wewe ambaye hata huhusiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zinakupata wewe huhusiki. Kwa mfano, Tulitoa mfano wa Daudi. Daudi akapata wazo, akahesabu taifa lote la Israeli, akasema ajihesabie vijana wenye nguvu. Akahesabu, naomba mtembee kabisa nchi nzima mnihesabie, nataka kufanya sensa, nipate vijana wangapi wenye nguvu, ambao hao vijana wanaweza kufanya nini? Wanaweza kukabiliana na adui, wale wenye kufuta panga, si ndio? Ikafanyika sensa, vijana wakahesabika, wakaleta takwimu pale. Baadaye mtumishi wa Mungu Daudi anasema, oh, nimefanya dhambi, nimekukosea Mungu. Kwa sababu Mungu alimwambia hivi, nani nimekutuma mimi uhesabu watu? Wala Mungu hakumtuma kitu cha namna hiyo. Ni wazo tu lilimjia la kipepo, akaanza kuhesabu watu. Kwa hiyo akaambiwa kwamba achague vitu vitatu. Na vile vitu vitatu havikuwa vya kawaida, miaka 7 ya njaa, si town na vitu kama hivyo. Lakini yeye akaamua tu kwamba kwa kosa nililofanya Mungu, naomba itokee tauni ya siku 3. Na ile tauni ilisababisha watu 70,000 kufa. Kwani watu walifanya kosa? Aliyofanya kosa ni nani? Ni Daudi. Kwa nini wamekufa watu, wana hatia gani? Ndio maana tunasema kwamba usiambatane na mtu mwenye tabia ambaye si nzuri. Athari kwa namna moja au nyingine zitakupata hata na wewe pia ambaye sio mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Sasa kama unataka kumtafuta unataka kutafuta rafiki, basi Roho Mtakatifu akuongoze utafute rafiki ambaye ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yani kuna namna mahusiano kati ya mtu na mtu. Mtu kama hauko safi ukaanza kudumu hapa, uwe mwimbaji, si mwanakwaya au vyovyote vile, zile tabia yani kwa namna fulani ni kama zina athiri watu wale ambao wako mbele yako kwa namna fulani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ni afadhali mtu kama amekosana na Mungu abaki pembeni. Yaani ajue tu mimi na Mungu hatuko pamoja. Ila tu ngoja tu afadhali nisiendelee kuhudumu. Labda tu amuulize, eti ndugu, mbona naona siku hizi hudumu? Ndio maana tukasema ni vizuri basi kama umekosana na Mungu, basi nenda kwa mchungaji, mwambie mimi siko vizuri, ili upate huduma za kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuja kwa mazoea mbele za madhabahu ya Bwana, wakati kumbe tunaleta athari kwa watu wengine. Utashangaa vile vitabia ulivyo navyo vinaanza kuathiri na watu wanakuwa na tabia fulani za kama zako. Sasa ile ndio athari zenyewe za kiroho zile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha yetu. Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza katika kweli yake. Tuwe na watu sahihi. Wakati mwingine wanasema basi mimi na rafiki yangu ambaye hajaokoka tunafanya naye biashara huko mjini, au sijui tunafanya nini, tuko pamoja. Lakini pia endelea kumchunguza yule rafiki mlionaye kule. Athari zake zile zinaweza kukuta hata na wewe, inategemea na umesimamaje na Mungu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunapozungumza namna hii inawezekana visieleweke sana au vikawa bayana sana, lakini lazima uchunguze kwamba hata akina Daudi, mtu kafanya kosa moja, japokuwa Mungu atakuja kudili au anahusika na yule mtu husika. Kama niona baadaye alihusika na Yona peke yake, kwamba Bwana, kwa sababu umefanya hivi, wewe lazima nikushughulikie ipasavyo, pamoja na kwamba watu wamepata hasara. Au na Daudi pia, pamoja na kwamba alifanya kosa, hakumwacha kama alivyo. Ni kweli watu wamepigwa 70,000 hawana hatia, lakini bado Mungu alihusika na nani? Na Daudi. Akasema, Daudi wewe, kwa sababu ya mambo uliyoyafanya. Mungu alizungumza mambo mengi, alizungumza juu ya wake zake. Sasa kwa sababu umefanya haya, wake zako itakuwa 1 2 3. Kitu ambacho hakikuwa vizuri. Athari nyingi zilitokea hata kwa watoto wake pia, lakini kwa sababu kuna jambo lilifanyika sio zuri.
Kwa hiyo unapoambatana na mtu asiyo sahihi, athari zitatokea kwako na kwa mtu mnaoambatana naye ambaye hajahusika, kwa sababu tu ya kosa la mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, Roho Mtakatifu tukiwa karibu naye, yeye atuongoza katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili Mungu ashuke na kutusaidia, hakikisha umeungamanishwa na upako au na nguvu zake. Ili Mungu ashuke na kutuambatanisha, lazima tujue, tuombe Mungu ashuke pamoja na nguvu zake. Hakikisha kwamba Mungu anashuka ndani yako na nguvu zake, na moto wa Roho Mtakatifu pia uwe ndani yako. Hebu tuangalie Walawi 6 mstari wa 13. Msomaji, kama umefika, unaweza kutusaidia kusoma kwa haraka.
Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Amina. Hapa Biblia inazungumza juu ya kipindi kile cha Agano la Kale, katika maeneo yale ya kuteketezea wanyama, zile sadaka, moto uliwashwa wa madhabahu ulikuwa hauzimwi, yaani ulikuwa unachochewa kila siku. Sasa nimechukua andiko hili ili kuonyesha kwamba kama vile watu wa Agano la Kale walivyokuwa wanachochea moto usizimike, wao kazi yao ni kutoa majivu, maana ilikuwa ni jambo endelevu. Na sisi basi tuhakikishe katika mioyo yetu moto wa Roho Mtakatifu usizimike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila wakati tuendelee kujichochea. Sasa tunajichocheaje? Labda mtu mwingine anaweza kusema sasa kama kujichochea tunajichocheaje? Tunajichochea kwa kusoma neno la Mungu, kusikiliza mahubiri na kuja ibadani, na pia tunajichochea kwa kuomba na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuisome neno la Mungu. Lazima tuhudhurie ibada na maombi ili tusikilize mahubiri ili atutengeneze. Pia ile kuomba tu itatusaidia kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya muhimu ya kujichochea ili tuendelee moto wa Kristo au Roho Mtakatifu asizimike kwetu. Waebrania 12:29. Waebrania sura ya 12 mstari wa 29.
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao. Sasa kama Mungu wetu ni moto ulao, hatuna budi kuwa na huo moto. Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo inatupasa huo moto usipungue kwetu, yani kila wakati tujichochee ili tuwe moto. Kama nilivyosema kwamba tunapokuwa baridi ndipo hapo shetani anaendelea kusogea katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 33:14. Pia katika Isaya anaongea juu ya moto kwamba lazima tuwe moto. Isaya sura ya 33 mstari wa
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa, tetemeko limewashika wasiomcha Mungu. Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao? Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Amina. Kwa hiyo kama Mungu wetu ni moto, basi sisi tunatakiwa kuwa moto. Yaani hapo hatutakiwi tena kuuzimisha ule moto ambao Bwana ameuanzisha ndani yetu. Kwa hiyo mtu anapokosa mambo ya msingi, mambo ya ibada, kuomba na kadhalika, maana hapo hutaki kuruhusu ule moto uendelee kutenda kazi ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ndio maana Biblia inaturuhusu au inasisitiza kwamba lazima tuwe na moto, kwa sababu Mungu wetu ni moto Ulao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi katika maisha yetu, ni lazima tuwe moto. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu kama moto, basi atatusaidia kutupa nguvu za kuendelea mbele katika maisha yetu. Basi watumishi wa Mungu, kwa sababu muda wetu unaendelea, ninaomba tuishie hapo, tusimame.